Naam, assalamu alaikum. Karibuni Safina High School. Topic ambayo tumepanga kusoma leo ni topic ambayo inaitwa indices. Tushaisoma kabla ya hapa, tukaeleza the laws of indices, lakini sasa baada ya kuzungumza the laws of indices, tunataka tuangalie KCSE questions. So let us look at some KCSE questions kutoka topic ya indices. I hope muko tayari, tunaweza anza sasa. So number one. Number one ilikuwa ni KCSE 1989. KCSE 1989 na topic ni indices. Topic yetu inaitwa indices. So question inasemaje? Question inasema 25 to the power 3 over 4 alafu times 0.9 squared alafu times 2 squared kisha all over 5 to the power 5 over 2 kisha times 3 to the power 3. Tukijikumbusha laws of indices zilikuwa zimekaaje hapa, tulisema mahali ukiona a power 3 hujua maanisha a times a times a. Mahali ukiona a power m times a power n hujua inamaanisha a to the power m plus n. Sheria ya tatu ikawa ni sheria ya division katikati. Ukiona a power m divide by a power n inakuja a to the power m minus n. Sheria ya nne ilikuwa tushaisoma, a power m alafu bracket funga na power n inakuja a to the power m n. Tuliona sheria ya nne inavyokuja, tukaona na kwa nini pia inakuja hivyo. Tulieleza kwa undani sana katika our previous video. Kisha a to the power 0 tukaona ni 1, na tukaona pia a to the power negative m ni sawa na 1 over a to the power m. Sheria ya saba tukaona reciprocal zinavyotumika. Kisha sheria ya nane tukaona a b to the power m ni sawa na a to the power m times b to the power m. Sheria ya tisa hii hapa tukaona kwamba power ikiwa itaingia kwa fraction inafaa kuingia juu na chini, na example hizi hapa tukazifanya. Kisha tukamaliza sasa na zile sheria za square root na cube root na fifth root na 10th root na kadhalika. A to the power 1 over m tukaiona ni the mth root of a, na tukimalizia tukaona a to the power n over m is equals to the mth root of a to the power n, na tukaeleza mifano kwa undani, tukaiona inavyoelezeka na tukafanya na some KCSE examples zenye kutueleza zaidi. Tukafanya paka confirmation na calculator na tukaona answer zinavyokuja. So maadamu tushajikumbusha laws of indices, tunaweza sasa tukarudi tukafanya hili swali. Hapa tumeambiwa kuna 25 to the power 3 over 4. Tulisema usijisumbue na zile sheria za square root ama the fourth root of 25 power 3. Just break this 25 into its power form, alafu utaona kazi yako itakuwa rahisi. So badala ya 25 tutaandika 5 times 5 ambayo ni 5 squared. Alafu bracket nje bado kuna power 3 over 4. So nikichukua 2 times 3 over 4 naweza cancel hapa by 2 1 by 2 2. 1 times 3 kawa 3, kisha itakuwa ni over 2. So hii ni sawa na 5 to the power 3 over 2. Are we together hapo? Kisha tumeambiwa kwamba hii 5 power 3 over 2 iko juu na chini yake kuna 5 power 5 over 2. So kwanza hebu tuipange vizuri. Hii itakuwa 5 to the power 3 over 2, alafu divide by 5 to the power 5 over 2. Haya, tuendelee times 0.9 squared ni kama 0.9 times 0.9, ambayo sisi tunajua 9 times 9 ni 81. Hapa kuna 1 decimal na kuna decimal nyingine, ukizihesabu hapo utaanza mwisho 1 2, so itakuwa 0.81. So badala ya 0.9 squared naweza nikaandika 0.81, ambayo 0.81 si ni sawa tu na 81 over 100. Kisha hii 81 sasa nitaichukua hivi niifungue into its power form, itakuwa divide by 3 2, maanake 8 divided by 3 ni 2, remainder 2, 21 divided by 3 ni 7, kisha divide by 3 9, kisha divide by 3 3, alafu divide by 3 1. Utaona kuna 3 power 1 2 3 4. So badili ya 81 over 100 naweza nikaandika 3 power 4 kisha over 100. So hapa juu sasa kutakuwa na 3 power 4 over, chini kulikuwa na 3 power 3, juu kulikuwa na 3 power 4 na chini kulikuwa na 3 power 3. Lakini kumbuka hii 3 power 4 ilikuwa divide by 100. So naendelea vipi? Times 2 power 2 ambayo ni 4, alafu chini kulikuwa na ile 3 power 4 ilikuwa chini yake kuna over 100. So naweza hapa over 100. Can we continue from there now? Simplifying. 4 na 100 naweza cancel hapa, divide by 2 ni 2, na hapa divide by 2 ni 50. Alafu tena divide by 2 ni 1 na 50 divide by 2 ni 25. Nimesimplify juu na chini. So 4 over 100 ukisimplify itakuja ni sawa na 1 over 25. Kwa hivyo badala ya 4 over 100 naweza nikaandika 1 over 25. Haya, tuendelee sasa. 5 to the power 3 over 2 divide by hii ya juu divide by ya chini, 5 to the power 5 over 2. Ikiwa kuna divide, zile sheria za indices zilikuwa zinatuambia nini? Turudi juu tuangalie sheria za indices zilikuwa zinatuambia mahali kuna divide sisi tunaweka minus kwenye power. So a power m divide by a power n is equals a to the power m minus n. So nitachukua 3 over 2 minus 5 over 2. Kisha times 3 power 4 divide by 3 power 3. So nitachukua 3 power 4 minus 3. Kisha times 1 over 25 ni sawa na 1 over 5 to the power 2. 1 over 5 to the power 2, ambayo naweza nikafuta hii 1 over 5 to the power 2 nikatumia ile laws of indices nikasema hii ni 5 to the power negative 2. Sawa hiyo? Haya, tuendelee. So hapa tuko na 3 over 2 minus 5 over 2. Kama unajua ku add fractions, hiyo ni kazi rahisi. Unachukua tu 3 plus negative 5 ambayo ni 3 minus 5. 3 minus 5 ni 2. Kisha 2 over 2 itakuwa 1. So hii itakuwa 5 to the power negative 1. Kisha namleta huyu mwenzake karibu yake. So itakuwa times 5 to the power negative 2. Alafu sasa ndo namaliza na huyu hapa times 3 to the power 4 minus 3 is 1. Are you ready hapo? Tumalizieni pamoja. Jibu litakuja 5 to the power haya negative 1, kisha hapa kuna times, so maanisha itakuwa negative 1 plus negative 2. Hii times itafanya hapa juu tuweke plus, na plus minus inatengeza minus, so itakuwa negative 1 minus 2, ambayo hiyo ni 5 to the power negative 3, kisha times 3 to the power 1. Sasa naweza malizia kiharaka na kwa urahisi. 5 power negative 3 ni sawa na 1 over 5 to the power 3. Kisha hapa kuna times 3 power 1, chini naweza nikaweka over 1. Haya, tukimalizia 1 times 3 ni 3 over 5 power 3 times 1 ni ngapi? 5 power 3 weza fanya na calculator. 5 times 5 times 5 utapata jibu ni 125. So our final answer is equals to 3 over 125. Na kwenye swali hapa tuliambiwa leave your answer in the form A over B. Kwa hivyo A ndo hapo ni 3 na B hapo ni 125, where A and B are integers. Sawa hiyo jamaa number 1. Hii ilikuwa ni KCSE 1989 na topic yetu inaitwa indices. Tumeifanya number 1, tumejaribu tueleze kwa njia tofauti tofauti, lakini kama imekusumbua text us on WhatsApp 0717588568 tukusendie video nyingine tuliifanya kitambo, ama tukueleze either through text ama through video call, lakini fanya vovote vile, tia nia uelewe, na Mungu atakusaidia uielewe inshallah. Na inshallah na sisi Mungu atupe uwezo, wakati, nguvu na nia ya kuwasaidia. So 0717588568. Twende swali la pili. Swali la pili tumeambiwa number 2, KCSE 1990. KCSE 1990. Na bado topic yetu inaitwaje? Bado topic inaitwa indices. So naianza vipi? Naja nasema 5 to the power 2x minus 1 is equals to 12 to the power x. Hili ndo swali. Swali kama hili tumeeleza mara nyingi kwamba una introduce logarithms, unaweka log upande wa kwanza na log upande wa pili, kwa sababu hii 5 na hii 12 hazina common base ambayo unaweza ukaitumia. So hapa una introduce logarithms tu, unakuja unasema log 5 to the power 2x minus 1 is equals to log 12 to the power x. Kumbuka kama hujaelewa tutafute kwenye WhatsApp 0717 588 568, tutakueleza hizi sheria zilianzia wapi. So unaweka log upande wa kwanza, unaweka log upande wa pili. Alafu hizi powers sasa unakubaliwa kuileta hapa mwanzo kabla ya logarithm. Kwa hivyo power hapo ilikuwa ni 2x minus 1, ukiileta mwanzo itakuja vile vile 2x minus 1, funga ndani ya brackets, times log 5 is equals to, hapa power ni x, ukiileta mwanzo itakuja x log 12, haina tena power, power imeletwa kabla ya log. Tukifika hapa sasa, weka calculator yako karibu. Wapi calculator yako? Unafanya log 5 kwa kutumia calculator hapa. Ona hii log 5 unaifanya kwa calculator. Utapata nini? 2x minus 1 bado iko vile vile, lakini utaimultiply na log 5. Haya, log 5 kwa calculator, log 5 is equal to 0.69897. So 0.69897 kisha 0. So naweza nika round off hapa 7 ikaongezeka kwa hii 9, ama naweza nikaiwacha hivi hivi 69897. Haya, is equals to x times log 12. Haya, log 12 ni nini? Log 12 kwa calculator ni 1.07918. Inaweza endelea mbele zaidi ya hapo, lakini I think these 5 decimal places zinatosha. Haya, 2x times 0.6 tutapata ngapi? 2 times 0.69897 utapata 1 point, so 1.39794 alafu x. Haya, kisha minus 1 times 0.69897 tutapata tu 0.69897 Is equals to x times 1.07 itakuwa ni 1.07918x. Now we can collect like terms and find the value of x. So ukicollect like terms hapa itakuja 1.39794x, alafu yule atamfuata huku atakuja minus 1.07918x is equals to, hii ikiruka upande wa pili itabadilika positive 0.69897. Haya, collect like terms sasa. 1.3974, 1.39794 minus 1.07918, jibu tutapata 0.31876x. Kisha is equals to, upande wa pili bado tuko na 0.69897. Haya, divide by 0.31876 na upande wa pili pia divide by 0. Haya, x itakuja ngapi? Tutachukua 0.69897 divide by 0.31876. Tutapata x is equals to 2.192778. Kwa hivyo 778. Baada ya hapo tunaweza endelea, lakini tumetosheka mpaka hapa kwa ku round off. So this is the value of x. Na ukitaka kujua x iko sawa, ukirudi hapa juu 5 to the power 2x minus 1 utaona inakuja answer gani? Yani anza na hapa 2x minus 1 upate answer, alafu useme 5 to the power answer uone inakuja answer gani. Kisha on the second side pia uichukue ile the value of x, uichukue 12 power hiyo x. Ukiona jibu la huku right, jibu la huku na jibu la huku linakuja similar, unajijua uko sawa kabisa. So tunaweza endelea to the next question. Hapo ilibidi tutumie logarithm, lakini the next question is easier. Are we ready? Tunapiga KCSE 1991. KCSE 1991, na topic bado ni ile ile ya leo ambayo inaitwa indices power form. So swali linasema solve for x in the given equation. Hii ni number 3 ambayo tunafanya sasa kwenye KCSE Made Familiar, ile ambayo maswali yanaanza 1989. So nachukua sasa 4 to the power x plus 1 is equals to 32, is equals to 32. Tunaanza vipi swali kama hili? Tunaiweka in power form. Badili ya 4 sisi tutaandika 2 to the power 2. Hiyo ndio 4, sawa jamaa? Na nje bado iko na power ngapi? X plus 1. Kisha is equals 32, nafikiri tushaiona mara nyingi, ukiifungua inakuja hivi. Divide by 2, 16. Divide by 2, 8. Divide by 2, 4. Divide by 2, 2. Na mwisho divide by 2, 1. So inakuja 2 to the power 1, 2, 3, 4, 5. 2 to the power 5 ndio sawa na 32. Tuendelee hapo. Sasa hii ni base 2 na hii ni base 2. We can open this bracket tuangalie power za ndani na za nje, huwa unakubaliwa kuzimultiply. Si mnakumbuka hizi sheria jamaa? A to the power m times a to the power n, power ya ndani una multiply na ya nje inakuwa a to the power mn. Yule ambaye alikuwa hajazipata sheria, tutafute kwenye WhatsApp tukusendie the whole video ya kufanya hizo sheria za indices. Namba yetu ni ile ile 0717 588 568. Haya, tuendelee. So hii itakuja 2 to the power, ukifanya 2 times x utapata 2x, kisha plus 2 times 1 utapata 2, na huku tuna is equals to 2 to the power 5. Sasa ukiangalia vizuri utaona kwamba base ya kwanza hapa ni 2 na base ya pili pia ni 2. So ikiwa base na base ni equal na katikati kuna alama ya is equals, Akili yako ya kuzaliwa inakwambia kwamba these powers must also be equal. So nitachukua 2x plus 2 is equals to hiyo 5. Haya, collect like terms, plus 2 itaenda upande wa pili, nitakuja nitasema 2x is equals to 5 minus 2, ambayo itanipa 2x is equals to 5 minus 2 ni ngapi? 3. Ikiwa 2x is equals to 3, divide by 2 upande wa kwanza, divide by 2 upande wa pili, tutakuja kuona x is equals to 3 over 2, and this is our final answer. Ukiileta hapa juu uiconfirm na calculator, utaona kweli inakupatia 4 to the power brackets 3 over 2 plus 1. Ukiweka kwa calculator ufunge hiyo bracket, utaona jibu linarudi 32, and you can confirm your own answer. Tuko pamoja? Twende swali linalofuata. Swali linalofuata linatuambia KCSE 1993. 1993 ilikuja mara mbili, maswali ya kufanana fanana. So KCSE 1993, swali limekuja vipi? Na topic bado ni ipi? Topic bado ni indices. KCSE 1993, topic inaitwa indices. Aya, swali la kwanza linasema 9 to the power x kisha plus 3 to the power 2x alafu minus 1 is equals to 53. So hapa bila kuendelea mbele tayari hii negative 1 tuweza irusha huku ikabadilika plus 1, ambayo 53 plus 1 itakuja ngapi? 54. Kisha hii 9 tuweza ifungua into power form, ikaja vipi? Ikaja 3 to the power 2 ndio 9. Kisha 3 power 2 na nje kuna power x. Si iko hivi jamaa? 3 power 2 alafu power x. Hii power 2 na power x unakubaliwa kumultiply, itabadilika 3 to the power 2x, na hapa tena tuna plus 3 to the power 2x kisha is equals to 53. Lakini nafikiri mnakumbuka tulipokuwa tunaangalia sheria za indices, ilikuwa katikati kuna divide, ilikuwa katikati kuna times. Sawa jamaa? Kukiwa na times katikati juu unaweka plus, kukiwa na divide katikati juu unaweka minus. Lakini hapa katikati kuna plus. Hakuna sheria hiyo ambayo inatuambia katikati kukiwa na plus tunabadilisha vipi. So hapa itabidi utumie ujanja, utasema hapa kuna 3 power 2x na hapa nayo pia kuna 3 power 2x. So how can you simplify this? Utasema let hiki kitu kinachonisumbua ambacho ni let 3 power 2x be called jina lingine. Jina lingine kwa mfano tuweza tukaita y. So let 3 power 2x be called y. Yamaanisha hii hapa ni y na hii hapa pia ni y. So y plus y is equals to 53 plus ngapi? 53 plus 1. Sio jamaa, si hapa kulikuwa na plus 1 imeruka ikawa 54. So hapa sasa naweza nikasema 3 power 2x ni y, kwa hivyo hii 3 power 2x ni y plus 3 power 2x nyingine nayo pia ni y, kisha is equals to 53 plus 1 ni ngapi? 54. Aya, y plus y ni 2y is equals to 54. Ikiwa 2y is equals to 54, sasa kufind y ni rahisi, divide by 2, divide by 2, utapata y is equals to 54 divide by 2. Calculator itakupatia 27. So y is equals to 27. Ikiwa y is equals to 27, how can we find x? Turudi hapa kwenye swali. Si tuliambiwa 3 power 2x is equals to y? Sisi tutarudi hapa mahali pa 3 power 2x, tutasema 3 power 2x is equals to y. Lakini badili ya y sasa tuweza tukasema y ni 27. Na nafikiri tushaiona 27 mara nyingi. Ikifunguliwa into its power form inakaa hivi: divide by 3, 9, divide by 3, 3, na mwisho divide by 3, 1. So 3 power 3 ndio 27. Naja hapa nasema 3 power 2x is equals, badili ya 27 mimi sasa naandika 3 to the power 3, manake hii ndio 27.
Haya, tumalize. Ikiwa 3 power 2x is equals to 3 power 3, base na base zimefanana, yamaanisha power 2x is equals to huku power ambayo ni 3. If 2x is equals to 3, divide by 2, divide by 2, utaona x is equals to 3 over 2. If you want to confirm your answer, unarudi hapa juu, unaweka 9 power 3 over 2 plus 3 to the power 4 over 2, kisha inakuja answer is equals to 54. Confirm na calculator. Kama hujui kuconfirm, nipigie simu ama usinipigie simu kwanza, we ni text niambie unataka kunipigia ndo nikupe ruhusa nikwambie niko free, tunaweza tukazungumza on video call nikakueleza. Lakini otherwise nafikiri mara nyingi kwa text inatosha kufahamiana inshallah. So wacha tupumzike hapo, tutaendelea na maswali kama haya ya indices and logarithms, lakini kwanza tumalize indices vizuri, kisha ndo tuendelee upande wa logarithms. Si tunaweza pumzika hapo, tutaendelea baadaye insha Allah. Ahsantum. Naam, next question inasemaje? Assalamu alaikum. Asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillahi rabbil alamin. So next question inasema KCSE 1993 tena KCSE 1993, na topic yetu bado ni ile ile indices. Tuiangalie question yetu haraka haraka, nini itafanyika tunapoisolve. So swali linasema hapa kwenye Medfamilia yangu ya 1989 kwenda mbele, hii ni swali number 5. So question number 5. Swali linasema 9 to the power x plus 1 kisha plus 3 to the power 2x plus 1 is equals to 36. So kama kawaida, kwanza tunajaribu kufungua hii 9. 9 itabadilika 3 to the power 2. Kisha hii 3 power 2 nje kuna power x plus 1. Tuendelee, plus 3 to the power 2x plus 1 is equals to 36. Tukiifungua itakuwa 9 times 4, ambayo hiyo yamaanisha itakuwa 2 power 2 times 3 power 2. So hakuna haja ya kuifungua because ndani yake kuna 2 na kuna 3, na iwacha tu vile vile is equals to 36. Ingekuwa ndani yake kuna power 3 peke yake, labda ningeifungua ikapata kufanana na wenzake. Lakini pia ukishaona mahali katikati kuna plus, katikati ikiwa kuna plus zile sheria za indices za kawaida hazita apply, kwa sababu hizi sheria za indices katikati kuna times, ndio wewe unakuja hapa juu unasema ni a to the power m plus n. Sawa hiyo? So sheria itakayotumika ni zipi? Kwanza tutumie ile sheria ya kumultiply power za ndani na za nje. So 2 times x plus 1 itakuwa ngapi? Hii itabaki 3 to the power 2 times x ni 2x, kisha plus 2 times 1 ni 2, alafu plus 3 to the power 2x plus 1 iko vile vile kwa sasa, lakini mwisho is equals to 36. Sasa what can I do? Sasa naweza nikadeal na hii plus ya hapa juu, nikasema hiyo plus inamaanisha kulikuwa na 3 power 2x times 3 power 2, ndo sawa na hii hapa, yani 3 power 2x times 3 power 2 ni sawa na 3 to the power 2x plus 2. Tuendelee plus. Hapa kuna 3 power 2x alafu times 3 power 1, hiyo ndo sawa na hii 3 power 2x plus 1 ni sawa na 3 power 2x times 3 power 1.
Alafu mwisho tuna is equals to 36. Sasa hapa nishapata kitu ambacho kinanisumbua, nacho ni hiki hapa. 3 power 2x iko hapa, 3 power 2x iko hapa tena, naweza nikadeal nayo by substituting another value for it. Nikasema let 3 power 2x be called A ama B ama C ama any letter. Mimi napenda hapa nichague y. So 3 power 2x is equals to y. Yamaanisha hapa kuna y na hapa tena kuna y. So y times 3 squared itakuwa ni sawa tu na y times 9. Kisha plus y times 3 power 1 itakuwa sawa tu na y times 3, alafu is equals to 36. Y times 9 is 9y plus y times 3 is 3y. 3y is equals to 36. 9y plus 3y is equals to 36. Na sisi tunajua 9 plus 3 ni 12. So 12y is equals to 36. 3 power 2x is equals to y. Hapa naweza kusema divide by 12, divide by 12, nikaona kwamba y is equals to 3, ambayo 3 ni sawa na 3 to the power 1. So sisi tulisema let 3 power 2x be called y. So hapa nitasema 3 power 2x is equals to y, lakini badala ya y sasa nitaandika 3 to the power 1. Sawa jamaa, hiyo 3 power 2x is y, yamaanisha 3 power 2x is equals to 3. 3 ndio y. Ikiwa 3 power 2x is 3 power 1, yamaanisha hizi za juu 2x is the same as 1. Divide by 2, divide by 2, tutaona kwamba x is equals to 1 over 2. Na hiyo ndiyo ilikuwa question ya KCSE 1993. Ukienda mbele KCSE 1995 utaona a question very similar to this. Question inasema hivi, hebu iandike mahali: 49 to the power x plus 1 kisha plus 7 to the power 2x alafu is equals to 350. Kumbuka hii lesson unaweza ukairejelea mara nyingi sana mpaka ukaielewa kwenye channel yetu ya Safina High School. Na kama hujaelewa lesson, unakubaliwa kututafuta kwenye WhatsApp. Namba yetu ya kawaida ni ile ile 0717 588 568. Tumefanya maswali kadhaa ya indices. We hope umeanza kuelewa so that by our next lesson we can do similar questions na hizi, na wewe ukawa unazifanya kabla sisi hatujazisolve. So enjoy your revision step by step, topic by topic, line by line, number by number. Twende pamoja inshallah, mkono kwa mkono mpaka tupige A, na mkono kwa mkono mpaka peponi inshallah. We wish you all the best. Haya, ahsantum.